JM Online TV leo tunakuletea habari bomba ya mwanamke shujaa. Kigoma. Usiku wa kuamkia tarehe 10 Januari 2022, baada ya mtu mmoja ambaye hajafahamika kwa jina mwenye umri unaokadiriwa kuwa na miaka 30 hadi 40 kuuawa kwa kujeruhiwa na risasi akiwa anatekeleza tukio la ujambazi wa kutumia silaha katika mtaa wa Mrusi wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP James Manyama amesema majambazi watatu akiwemo marehemu walivamia nyumbani kwa Casto Bernard na kumpora pikipiki na kumjeruhi paja la mguu wa kushoto. Ndipo kikosi cha jeshi la polisi kufika eneo hilo la tukio kwa uharaka wa kushirikiana na wananchi walifika eneo la tukio na kumjeruhi jambazi mmoja wakati wakirushiana risasi na jambazi huyo kufariki papo hapo. Hapa na kukutanisha na mke wa Casto Bernard aliyepambana na jambazi usiku wa tarehe 10 na kuonyesha ujasiri wa hali ya juu sana, ambapo mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Isaac Mwakisu na kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma walimpongeza mwanamke huyo kwa kuonesha ujasiri wa hali ya juu sana kupambana na majambazi hao. Je, ungekuwa ni wewe mwanamke wa Mbeya? Ungekuwa ni wewe mwanamke wa Dar? Ungekuwa ni wewe mwanamke wa Mwanza ama mkoa wowote Tanzania, ungeweza kumuokoa mumeo kwa kupambana na majambazi? Acha komenti yako fupi hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye hayo maandishi yameandika alama nyekundu hapo, kisha uwe wa kwanza kupata habari hizi na visa vinavyogusa mioyo ya watu Afrika. This is JM Online TV, the home of best news.